Mfululizo. Mimi nimekuwa msaidizi wa mwenyekiti za chama kwa miaka miwili mfululizo.
Kwa hiyo operesheni zote
Mambo ya chakula. Kwa hiyo operesheni zote za chama, mambo ya chakula, kulinda chakula, mambo ya malipo, watu wamefanya vipi, ni mimi nilikuwa nasimamia. Mabadiliko ninayoyaona sasa hivi ya mwenyekiti wetu ni makubwa sana, tofauti na mwenyekiti aliyekuwepo miaka ile tulipokuwa tunapambania mageuzi ya nchi. Kwa hiyo mimi binafsi sikuwahi kutaka kuongea chochote, na kwa heshima yangu ikikumbukwa pia familia yangu binafsi inamheshimu Freeman kama sehemu ya familia. Ni mtu ambaye akifika Tarime anaweza kulala nyumbani kwetu kama sehemu ya familia. Na sisi ndio kitu tulichojenga kwenye familia yetu. Na hata wakati wa misukosuko na nini na nini, mambo ya ugaidi na nini na nini, mwenyekiti anajua. Mambo mengine hatuwezi kuyazungumza hapa, lakini anajua vitu vyake sensitive vyote ni kina nani walisimamia. Ni familia yetu. Wakati watu wanamuogopa hata kuambatana naye, sisi tuliambatana naye. Wakati watu wanamuona Freeman ni mtu asiyestahili, mimi nilisimama nikasema. Nafikiri mnakumbuka. Wakati huu ulikuwa hata ukijirekodi klipu unatafutwa hadi nyumbani. Si mnakumbuka jamani? Lakini nilisimama nikamtetea. Kwa hiyo ni bahati nzuri au ni bahati mbaya kwamba kama alivyosema mzee wetu wa Kigoma, tukisoma kitabu cha Danieli, Babeli ya kale ambayo ni Iraki ya leo iliwahi kuwa na watu wanaitwa Wakaldayo. Walikuwa mafundi sana wa kumdanganya mfalme Nebukadneza. Wakaldayo mmempoteza mwenyekiti. Wakaldayo mmempoteza mwenyekiti. Mmemwambia tuko watatu. Mnamwambia mwenyekiti unakubalika. Hamkutumwa na wananchi, enyi Wakaldayo. Mmempoteza mwenyekiti. Mmempoteza mwenyekiti. Hatimaye mmeingiza chama chetu kwenye mifumo ya rushwa. Mmepeleka chama kwenye mifumo ya watu kupigwa. Tutasikitika kwamba juzi wakati baraza la wanawake linaendelea kuna mkutano wao, mama mmoja mke wa mtu alipigwa pale na binti mmoja. Nafikiri mlimuona. Waandishi wa habari walirekodi. Wakaldayo wametuletea haya yote. Wakaldayo mmesababisha Chadema ilikuwa Chadema family, sasa hivi tunasalimiana kwa mashaka. Tunaomba Mungu sana arudishe ili gepu siku ya tarehe 22. Wakaldayo mmetufikisha kwenye kona mbaya. Mmemdanganya mwenyekiti kwamba wanaokupinga ni watu watatu, ni watu 10, hawazidi mikoa 6, kama walivyomwambia Nebukadneza, mfalme uishi milele. Wakamwambia Belshaza, mfalme uishi milele, akaandikiwa mene mene tekeli na peresi. Mwenyekiti, maandishi yameshaandika mene mene tekeli na peresi. Kaa pembeni, hii tsunami sio. Ndio sababu mnaona majina yasiyokuwa na maana anapewa mwenyekiti wetu. Majina aliyopewa Magufuli kwamba wewe mheshimiwa Mungu, mwenyekiti naye amepewa Alfa na nani? Omega. Hii sio nafasi, hiyo sio title ya mwanadamu, hiyo ni title ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zimetoka kauli kama za kina Mwigulu Nchemba, tumeanza kuziona Chadema, wasiotaka Mbowe wahame chama. Mmeziona? Zimeanza kuja kauli za kwamba huyu ni mwanachama wa kawaida, hana cheo. Ndugu zangu, wanaotupigia kura, wanaotuchangia, wanaojaza maandamano yetu, wanaojaza mikutano yetu, na wale ambao tuna vyeo hivi, hatuzidi hata asilimia 0.02 ya wananchi wanaotunga mkono. Waheshimiwe wasiokuwa na vyeo, waheshimiwe sana wapiga kura, waheshimiwe wananchi, kwa sababu wasipokuwepo hakuna chama cha siasa.
Hichi sio chama cha wamiliki wa magari, hichi ni chama cha siasa kinachomiliki wananchi. Kama hatuna wananchi nyuma yetu, hatustahili kuwa chama cha siasa. Kwa hiyo kauli hizi za Wakaldayo zinazosema kwamba huyu hana cheo, nafikiri ni kauli za kutweza wananchi. Kauli hizi zimekuwa kubwa na zingine za wakunja ngumi. Ndugu zangu, wengine tuna makaburi majumbani kwetu. Mimi mdogo wangu Suguta alipigwa kisu mgongoni na askari akiwa na pingu. Waheshimiwe watu wote ambao wamefia hichi chama. Asitokee mtu mmoja kujipa kazi kwamba yeye ndio amefia hichi chama. Yamkini wengine tulivyojiunga, mimi nilijiunga mwaka 2000 kwenye chama. Nimepata madhara makubwa kuliko mwenyekiti wangu wa taifa, kwa sababu tayari mdogo wangu yuko kaburini pale nyumbani kwetu. Kwa hiyo ziheshimike familia zote. Ziheshimike familia ya mwisho ya pale ya hapa kwa Mheshimiwa Mwakajoka ambao mtu ameuawa juzi kwa ajili ya chama. Iheshimike sana ile familia. Iheshimike familia ya Singida hapa ambayo juzi mtu ameuawa. Ziheshimike familia za watu wanaotafuta ndugu zao kwa ajili ya hichi chama. Na kwa kuziheshimu ni kutenda haki, ikiwa pamoja na kukataa rushwa ndani ya chama chetu. Kwa hiyo sisi, mimi kwa niaba yangu na kwa niaba ya watu wa mkoa wa Mara, nilifikiri mfumo ambao chama kingetumia kutaka kujua chama chetu kikatiba kinafanyaga tafiti hata mtu anapotakiwa kugombea urais. Kuna kuwepo na kurugenzi zinazofanya tafiti kwa ajili ya kusikia wananchi wanasemaje. Zimeenda wapi hizi mbinu sasa hivi mpaka watu wanakuja kushangiliana bila kuangalia wananchi wanachotaka? Wakaldayo mmezipeleka wapi mbinu hizi? Nasikitika sana nikiwa kama mtu ambaye nimewahi kuishi na mwenyekiti wangu. Najua mwenyekiti alikuwa hataki wapambe. Ulikuwa ukikaa kipambe ananiuliza baadaye, Chacha umemuelewa? Nasema mimi sijui kama nimemuelewa, lakini hebu sema mwenyekiti umeelewa nini? Mwenyekiti ananiambia huyu ni muongo huyu. Saizi kuna watu wamezunguka tu, wamezunguka tu, na wakisema leo, kesho mwenyekiti anarudishia yale aliyosema leo. Wale wanaosema watanyonya watu ulimi. Nilifikiri maoni ya wananchi, media zingezunguka kufuatilia wananchi wanasemaje kuhusu uchaguzi wa Chadema. Level ya pili, tungeenda hata mikutano mikuu maalum ya majimbo, watu wangetoa maoni yao kwenye mikutano mikuu maalum. Level ya tatu, tungemwita mwenyekiti kwenye utafiti mkubwa, mikutano ingefanyika hata mitano, Arusha, Mwanza, Dar es Salaam, Mbeya, Iringa, Ruvuma, mkutano mkubwa wa hadhara. Tundu Lissu asimame hapa, Mbowe asimame hapa, wananchi waambiwe wanaokaa kwa Mbowe, wanaokaa kwa Lissu, gawanyika katikati, tungeona. Kwa nini kurugenzi yetu ya sera na utafiti haikufanya hii kazi? Kwa nini mmefanya mambo kipambe, mnasababisha tunakuja kusumbuka hapa? Kwa nini mnatunza watu kwenye magesti? Ni kwa sababu mmeshindwa kufanya tafiti za kisiasa. Chadema safari hii ndio ingeiumbua CCM kwamba sisi we are beyond the scope of CCM. Tuko mbele ya mtazamo wa CCM. Tungeleta tafiti kwa wananchi. Sasa hivi watu wanakuambia hao wapige kelele huko nje sio wapiga kura. Alafu baadaye mkutano wa hadhara ukiupeleka pale Kigamboni, unaenda kujihutubia wewe mpiga kura mmoja. Kwa hiyo tukatazama haya mambo. Lakini baada ya kutazama haya mambo tukajua yalifanywa na watu wasiokuwa na nia njema na Chadema. Lakini ninashukuru mimi kwa niaba yangu kama mwenyekiti wa mkoa. Nazungumza hapa sasa, mimi ndio mwenyekiti wa mkoa. Walizungumza watu wa mkoa Mara, sikuwepo. Mnafahamu wengi kwamba nilikuwa nje ya nchi. Watu wakaanza kuuliza, nyie mnaozungumza mnazungumza kama sasa nasema hapa mimi sasa msemaji wa chama mkoa wa Mara sasa. Watu wa mkoa wa Mara, Bunda, Serengeti, Tarime, Musoma, Rorya, wilaya zetu Butiama, wilaya ya baba wa taifa, Wote wanamuunga mkono Tundu Lissu. Tuna kura 37 zimekengeuka kura 6. Kura 31 zinamuunga mkono Tundu Lissu. Mnanielewa vizuri? Kura 31 zinamuunga mkono nani? Na mimi mwenyekiti wa mkoa namuunga mkono Tundu Lissu. Simuungi mkono Tundu Lissu kwa sababu ya uwezo wa fedha. Ungenituma kesho kwa Freeman nyumbani, alafu kanituma kwa Tundu Lissu kuomba shilingi milioni 1 kwa Lissu, milioni 10 kwa Mbowe, Mbowe angenipa 10, Lissu asingenipa 1. Hana uwezo huo. Lakini sasa kwa sababu ya maslahi ya wananchi, sio kwa maslahi yangu mimi na tumbo langu, ninamuunga mkono Tundu Lissu. Tumefanyiwa dharau kubwa sana ndugu zangu. Mimi binafsi Tarime mpaka sasa tunawatafuta watu 8, wakiwemo watu wawili waliokuwa na mlinda Esther Matiko mwaka 2020. Hawajulikani walikoenda kwa sababu ya Chadema. Hawajulikani walikoenda. Wameacha familia zao. Mimi ndio nazitunza. Aliyekuwa anaungwa mkono kugombea ubunge anajua, lakini naye watunza wale watu na familia zao ni mimi. Watoto wao wameachwa, hawajui. Mnafahamu anxiety ya mtu kumtafuta ndugu ambaye hajui atarudi lini au ameenda. Tuzike, tutengeneze matanga au tufanyeje? Kama wengine haya hayawagusi, hurumieni hizi familia. Tunazungumza hapa tukiwa na majonzi makubwa. Tunazungumza hapa mkiona jinsi gani watu wetu waliuza maharage, wengine wakauza kuku kwa ajili ya kwenda kukipigania chama, akawa mwenyekiti wa serikali ya kijiji au kitongoji, akapigwa akanyang'anywa uchaguzi wake na akapata hasara ya maharage yake yote. Tutawalipa lini? Furaha ya wale watu, malipo ya wale watu ni kukubali kwamba Chadema kimewasikiza maoni yao na kwamba tarehe 21 mnaenda kufanya jinsi wanavyotaka. Mungu awabariki sana, asante sana.
Asante sana, asante sana Mwalimu Chacha Heche.